Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu zanguni, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tuseme alhamdulillah kwa kumshukuru sana Allah tabaraka wa ta'ala kwa kutujalia siku ya leo, siku ya Ijumaa, ni siku ya mwezi 10, tukiwa katika siku tukufu, siku ya Idi, lakini pia tukiwa katika Ijumaa adhimu. Na alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala amezikutanisha Idi mbili, ameikutanisha Idi ya siku ya Ijumaa, lakini pia ametukutanisha na Idi ya kuchinja, Idi ambayo ni kubwa, Idi ya Udhiya. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndugu zanguni Waislamu ndiyo Idi kubwa. Ukisikia Idi kubwa ndiyo hii. Ile Idi ya Ramadhani, Idi ya Fitri ni idi ndogo, lakini hii ndiyo idi kubwa ambayo imefungamana, ina masiku matatu yanaitwa ayami tashriqi, ni masiku ya kuchinja na kula nyama. Ndugu zanguni, idi ya udhuhiya ndiyo idi kubwa, na alhamdulillah leo Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza na kutuonyesha utukufu wake kwa kutujalia kuwa nasi leo hii tukiwa tunasherehekea, tukiwa tunafurahi katika wakati huu, ni kusema alhamdulillah, ni kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yatakiwa tufanye sana adhkari, tufanye sana takbira. Kama mfano Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Alhamdulillah, baada ya kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo utaratibu na ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Idi yatakikana tumkabiri sana, tumtaje sana Allah tabaraka wa taala kwa kupiga takbira, na Allah subhanahu wa taala kwa mfumo aliotuwekea katika Idi iliyokuwa kubwa, takribani masiku matatu tutakuwa tunamkabiri Allah subhanahu wa taala kila wakati. Katika kipindi cha sala zetu za sala tano tutakuwa tunamkabiri sana Allah subhanahu wa taala. Lakini leo hii katika siku ya Ijumaa, toka subhi tulivyoswali sala ya sunna, Idi ni idi ya sunna. Ukiswali unatekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ni sunna ambayo muakkada, sunna iliyotiliwa nguvu kwa kiasi kikubwa sana kwa ule mwenye kuitekeleza. Lakini pia imefungamana na siku ya Ijumaa, kwa maana ipo fardhi ya Ijumaa watu kuswali. Ndugu zanguni, tuswali sana ya sunna ya subhi ya Idi udhuhiya, lakini pia tuswali na sala ya fardhi ambayo ni ya Ijumaa. Yote kabisa ni kutekeleza utaratibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia siku kama ya leo Ukawa umepata nafasi, basi ndugu yangu, kule kumkabiri Mola wako, kule kumtukuza Mola wako azza wa jalla ni katika kuonyesha alama na utukufu wa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale ambao wametoka katika ibada ya hija baada ya kumalizika wakasimama katika viwanja vya Arafa, wakawa wamesimama katika viwanja vile vya Arafa ambavyo ni mwezi 9. Alhamdulillah, pale Allah huwa anafurahi na huku akisema kuwaambia malaika, akinadi Allah tabaraka wa taala, akiwaambia malaika, mmewaona leo waja wangu wote wamefungamana, wako pale wanataka msamaha kutoka kwa Mola wao azza wa jalla, na Mola wao mtukufu tayari nimewasamehe. Alhamdulillah, ni jambo la kushukuru sana, ni jambo ambalo ukipata fursa ya kusamehewa ndugu yangu na Mola wako mtukufu. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi, funga ya Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukafiru, inafuta madhambi almadhiya, madhambi yaliyopita. Ndugu zanguni, funga ya Arafa imetufutia madhambi yetu yaliyopita, lakini na yale yaliyobaki yote yamefutwa. Ni jambo la kushukuru sana, ni jambo la kumshukuru sana azza wa jalla. Lakini pia Mola wetu ametujalia leo tupo katika siku ya Idi, tunashereheka, tunafurahika, tunaonyesha ile uwepo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Mola wetu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratul Hajj, sura hii ambayo ikieleza masala ya hija. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hiyo, anatuambia katika aya ya 32, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anatuambia dhalika, anaileta dhalika kwa maana anaonyesha ishara ya kiasi gani kwa wale ambao waliomaliza ibada ya hija. Sasa waman yu'azzim sha'air Allah, na yule mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha min taqwa alqulub, hakika jambo hilo ni katika miongoni mwa uchamungu. Min taqwa alqulub, linampeleka mtu kuwa katika hali ya uchamungu. Na alhamdulillah, leo hii kila mmoja kati yetu yuko katika furaha na amani, akiwa anasikia toka asubuhi alipokwenda kuswali swala yake, ameswali swala ya Idi, anasikia takbira, anasikia watu leo hii wamependeza, watu wanafurahi, watu wanabashasha. Lakini baada ya hapo watu wao wanakwenda pia kuitekeleza ibada tukufu, ibada ya kuchinja. Alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar. Ni jambo la kumshukuru sana Mola wako subhanahu wa ta'ala. Mola wetu anatuambia waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza alama za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ni katika ucha Mungu. Na alhamdulillah, suala la kufunga siku ya Arafa ni katika kuutekeleza ucha Mungu. Lakini leo hii pia watu wanachinja. Siku tatu hizi tunaruhusiwa kuchinja, ndugu zanguni Waislamu wenzangu, na kuchinja ni sunna miongoni mwa sunna kubwa sana, kama Allah atakuwa amekudiriki kuweza kupata. Lakini huko kuchinja, ukichinja kwa ajili ya Mola wako unapata thawabu, unapata ujira uliokuwa mkubwa. Lakini pia ndugu yangu, unajitengenezea katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini pia kuchinja ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni idi ya udhuhiya, ni idi ya kuchinja au idi al-hajj, kwa maana ya wale waliofunga ibada ya hija sasa wanashereheka, wanafurahika kwa kutoka katika kile kifungo, kutoka katika ile ibada ambayo ilikuwa imewafunga, sasa wameshakubaliwa. Sasa leo hii wanachinja, kwa maana sasa kuna masiku matatu ni ayami tashriki, ni masiku ya kuchinja na kula nyama. Ndugu zanguni Waislamu, mada yetu ya leo ambayo tulikuwa toka huko mwanzo tumetoka kuisema, lengo lake kubwa ilikuwa tunaarifishana na kupeana taratibu kwamba hii ndiyo idi kubwa, kwa sababu idi kubwa hii ina siku takriban siku nne. Kuna siku tatu, alafu kuna siku ya leo yaumul juma. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kubwa, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, tuhurumiane. Siku ya Idi ni siku ya watu kuhurumiana. Ewe ambaye utakayechinja, kile kichinjo chako Ukitoa sadaka kumpa jirani yako, mpe fakiri, mpe masikini, mpe mjane, wape watoto yatima ambao hawana. Ukifanya hilo utakuwa umetekeleza sunna kubwa sana. Man la yarham la yurham, yule ambaye asiyewahurumia watu naye hatohurumiwa. Siku ya Idi ni siku ya watu kuhurumiana. Kama ndugu yangu leo hii Ijumaa umependeza, umenawiri ukivaa kanzu yako nzuri na kofia yako nzuri. Mathalan hata mimi vile nilivyokuwa nimevaa, alhamdulillah, yote ni kuonyesha utukufu wa siku ya Idi. Basi ndugu zanguni, tuwahurumie wale ambao wasiopata, tuwape nao waweze kushereheka katika siku hii ya Idi, kwani Idi ndiyo Idi kubwa. Watu wanatakiwa wafurahi, watu wanatakiwa watabasam, watu wanatakiwa waonekane wapo katika bashasha ya siku ya Idi. Ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, suala zima la kusherehekea katika Idi ni kusherehekea katika utaratibu wa sunna na utaratibu wa Qur'ani. Kwenda katika sehemu chafu, kwenda katika sehemu mbaya, ndugu zanguni, huo si katika utaratibu wa Qur'ani wala si katika mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi Mtume anatuelekeza wapi pa kwenda? Tembelea watoto yatima, katembelee wagonjwa, lakini pia kula na familia yako, ikiwezekana toka na familia yako, nenda ukawatembelee watoto yatima, nenda ukawatembelee wajane, nenda ukawatembelee ndugu zako. Lengo na makusudio kutaka kule kujikaa katika hali iliyokuwa nzuri, na si kutoka tena kwenda katika sehemu mbaya, kwenda sijui mabichi, kwenda sehemu pabaya pabaya, sehemu ambayo ima inaweza ikakuletea kukutoa katika kupata thawabu. Lakini pia tusisahau kuwaombea dua wazazi wetu, tusisahau kuwaombea dua maiti zetu waliokufa. Ukiwa una baba yako, ndio wakati wa kumwombea dua, na dua hii inachukua kwa takriban hizi siku tatu. Waombee dua wazee wako, waombee dua wale ambao waliotangulia. Lengo na makusudio Allah subhanahu wa ta'ala awasame katika siku ya Idi, kama vile ambavyo Allah alivyowasame mahujaji ambao walikuwa wamekaa katika kiwanja cha Arafati, na sisi siku hiyo tulikuwa tumefunga. Alhamdulillah, Mola wetu atusame na Mola wetu wasame wazazi wetu. Lengo na makusudio tukae katika njia ya haki. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, shereheka katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao Qur'ani unaridhia, lakini pia hata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaendana nazo. Hii ni Idi, ni Idi ya udhuhia, ni Idi ya kuchinja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Namaliza kwa maneno ya kumkabir Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza azza wa jalla kuhusiana na siku tukufu, siku kubwa, siku ya Idi, Idi ya udhuhia, ya watu kushereheka na watu kufurahika. Tufurahike vizuri na Idi, lakini tukiwa tunachunga kanuni na taratibu za Qur'ani na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametuambia, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza na kuonyesha utukufu juu ya alama za Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo inampelekea kuja kufikia katika hadi ya uchamungu, na uchamungu unapowasaidia wenzio ndio inakupelekea na wewe kukaa katika njia iliyokuwa nzuri. Tuwahurumie wale wasiokuwa nacho, toa katika mafungu, wape nyama utakaochinja. Ukiwa umechinja mbuzi wawili, mbuzi watatu, basi ile nyama wape maskini, wape mafakiri, na wapate kufurahi katika siku hii, siku ya Idi. Na Idi hii ni Idi kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Lakini Mola wetu mtukufu tunamuomba kwa baraka ya siku hii iliyokuwa tukufu, Mwenyezi Mungu atufungulie katika mambo yetu ya kheri, na Mwenyezi Mungu atupe riziki iliyokuwa ya halali. Lakini pia tunamuomba Allah atusame madhambi yetu yote ambayo tuliyofanya kwa dhahiri na tuliyofanya kwa ndani, lakini pia tuliyofanya tukiwa tunajua na tuliyofanya ikiwa hatujui. Mola wetu mtukufu, wewe miongoni mwa sifa zako ni Ghafurur Rahim, wewe ni msamehevu na wewe unaweza kuwasamehe. Mwenyezi Mungu tusame, lakini pia wasamee mashehe zetu, wasamee baba zetu, wasamee mama zetu, wasamee Waislamu wote katika ulimwengu wa dunia, wote ambao waliokusanyika katika ulimwengu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa leo wanafurahi katika siku hii ya Idi. Mwenyezi Mungu wasame madhambi yao, Mwenyezi Mungu tusame madhambi yetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamee maiti zetu, wasamee maiti zetu, lakini pia Mwenyezi Mungu wape Waponye wale ambao wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini. Mwenyezi Mungu waponye wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini. Mwenyezi Mungu waponye wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa utukufu wako na sharafu yako na uwezo wako, Mwenyezi Mungu utupe kila aliyokuwa ya kheri na utujalie tuweze kupata mwisho uliokuwa mwema, na utupe salama na amani katika ulimwengu wa dunia. Lakini pia uipe salama na amani nchi yetu ya Tanzania, tuweze kuishi kwa salama na amani, tuweze kuheshimiana, tuweze kutukuzana, tuweze kupeana nidhamu ya hali ya juu, kwani wewe Allah ndiyo mweza, hakuna anayeweza isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupe umakinifu wa amani na wape umakinifu viongozi wa nchi yetu hii ya Tanzania wanaotuongoza, wape umakinifu na waongoze katika utaratibu ambao Allah unauridhia. Lakini pia Mwenyezi Mungu tusamee katika kile ambacho tulichokikosea. Wewe ni Mwenyezi Mungu ni msamehevu, na sisi kwako ni waja wako, tunarejea kwako na tunatubia kwako. Tusamee kwa baraka ya siku hii, siku ya Idi. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Mwenyezi Mungu tukubalie maombi yetu. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.